Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu. Wassalatu wassalamu ala khairil anami Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli ni mambo ya masikitiko sana kusikia habari kama hizo zinapitika mjini na zinafanywa na wale ambao wanalingania, wanaita watu kwenye dini. Lakini mimi nataka kuzungumzia tu hapa kidogo, itaonekana kama amenipa muda mrefu sana, sipendagi sababu mimi nazungumza mambo mengi afu yanachoma baadhi ya watu. Wanapenda tuka muda huwa mfupi, nisisemi mengi. Wallahi nakuwa mimi huwa nashindwa kujiziwia. Mimi nataka hapa nijibu audio ya shehe wa hapa Bujumbura. Yaani hii sijui tumefikia wapi kwa sasa, kutaka kupotezana kwa kujidai kujua Kiswahili au kujua kama kujifanya kama watu ndio walifahamu zaidi ya wengine. Mimi naanzia kwanza kwa hiyo maneno ya shehe wa mjini, simtaji kwa leo, na kuna siku tutamtaja ikibidi. Amwambia Waislamu msikitini alipokuwa na mgeni rasmi, yule mgeni wao waliompokea akainuliwa zaidi. Na wao kuinuliwa kwa huyo mgeni rasmi si akutusumbui. Hata wamlete siku nyingine atoke Tanzania, asitembezi gari, aje kwenye first class ya avio ye peke yake, na uwanja wa ndege wapange mistari mpaka msikiti atafikia, kama ni 13, kama ni barabara ngapi, watie tapi kuanzia kule mpaka Buyenzi. Haimaanishi kama yuko kwenye haki. Haki iko wazi, haki inaeleweka. Na sisi tunazungumzia hapa kutahadharisha watu kwa bid'a, kuleta maandishi waliotangulia. Tofauti watu wa bid'a na watu wa sunna. Watu wa bid'a sana wanaongea matamanivu yao ya nafsi. Watu wa sunna huwa wanasoma kitabu, wanakuambia tumehatua hapa na hapa na hapa, sababu wanakubali kama Mtume kasema, nimekuachieni vitu ambavyo mkivifuata mtopotea, kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna zangu, mtopotea mkifuata haya mambo. Hasa watu wenye si watu wa sunna wenyewe wanaletaga mambo yao, wanaleta kwa kufurahisha watu. Amezungumza Sheikh wa Bujumbura katika kikao alikuwa nao Sheikh mgeni rasmi, akasema maneno haya kwamba hapo zamani hapo tulikuwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Zamani huko maki hapa Bujumbura Burundi ilikuwa watu wote ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Bas hivi sasa kuna kundi limejitokeza linaitwa Salafia, linakuja kutafuta mbinu za kuvunja Ahlus Sunna wal Jamaa, kwa sababu mpaka ujiite Salafi, bila hivyo wewe ukijiita Ahlus Sunna wal Jamaa wewe haukubaliwi. Na wewe ni maneno ya uongo. Amesema uongo kwa makusudi au bila kujua. Tangu zamani na jina Salafia lilikuwepo tangu zamani, watu wamejiita masalafiyuna tangu zamani. Yeye anasema zamani huko ilikuwa tuna Ahlus Sunna wal Jamaa. Salafia likazuka hapa Burundi, na madhumuni ya kuzuka ni kuja kufanya watu wasijiite na Ahlus Sunna wal Jamaa, waje kwa sababu watu wanatafuta kakundi. Kuna mashua ndo anasema kuna mashua wanatafuta kakundi. Sasa tatizo tuko naona masho au mashehe kama vile hao wanasema vitu hawathibitishi. Tuthibitishie kwenye vitabu kama ile jina Salafi halikukutwa na lenyewe zamani. Kama mtu akijiita Salafi haruhusiwi kusema ni Ahlus Sunna wal Jamaa, tuletee yameandikwa, nani kasema hayo katika watu wenye elimu? Tuthibitishie kwamba shehe fulani, weka audio yake watu waisikie, amewaambia wanafunzi wake, wewe jiite tu Salafi, usiseme wewe ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Hapana, kataa, leta hayo maneno kama sio uongo. Kina watu wa bid'a kwa kusema uongo ni jambo la kawaida, jambo la kawaida kabisa. Tangu zamani walikuwa hivyo hivyo. Kuna mtu mmoja wa bid'a zamani anasema hivi, nimemuona Sheikhul Islam Anafananisha kuteremka kwa Mwenyezi Mungu. Alikuwa anatoa khutba Ibn Taymiyyah akateremka mimbari hivi kwamba Allah anateremkaga hivi, imamu anatoa mimbari anatoa khutba afu anateremka. Akasema nimemuona Sheikhul Islam akihutubu akateremka mimbar, anaonyesha gisi Allah anateremkaga. Na huyu jamaa na Sheikh hawajaonanaga wala kumuonaga. Wanachuoni wakapambana, huyu ni muongo, hakumuonaga Ibn Taymiyyah kwa macho hivi. Lakini watu wa bid'a wanatunga mambo kwa ushabiki. Mimi ningekuwa sitaki mumjue, ningetia audio yake mumsikie, sababu yote mnamjua. Lakini sasa kuweka audio hapa msikie sauti kwa leo, lakini tuna audio sisi tunasikia maneno yao yanatufikia, hatusikii tu juu juu. Hapa nilikuwa ndani ya gari nasikia tena audio yake tena. Ndipo nilikuwa nimetoka pale nje nasikiliza tena ili niasikie tena nyingine, nisisahau gisi ameyasema. Anasema zamani ilikuwa tu ni ahlu sunna wal jamaa, hivi sasa pamezuka salafia hivi sasa. Sasa tutatu msomee, sisi watu tunasoma kwenye ameandikwa kwamba ili jambo neno salafia sio lipya, lilikutwa na ahlu sunna sio lipya, lilikutwa huko. Salafia lilitangulia kabla ya kujiita ahlu sunna wal jamaa. Salafia lilitangulia, lakini yote yana maana moja, na mtu akijiita salafi hakatai kujiita ahlu sunna wal jamaa, yote ni sawa. Na hilo kundi hapa hakuna la kupinga, hili ni uongo tu. Hapa anasema Sheikh, msikize maneno wanachuoni wanazungumza kuhusu haya majina ya watu ambao wanafata Qur'ani na Sunna kupitia fahamu ya maswahaba. Majina ambayo yanawastahili ni mapi? Akasema idha taqarrara hadha fa innana nantaqilu ila nuqta wa hiya ma asma'u manhaji salaf, yani ma hiya al-alqabu allati tutlaqu ala hadha al-manhaji wa ala ahlihi. Sheikh alikuwa anazungumzia maana ya manhaji salafu salih kwenye hichi kitabu. Alafu akasema baada ya kuelewa maana ya manhaji salaf, njia ya wema waliotangulia, kuelewa maana yake kwamba ni kufuata Qur'ani na Sunna kupitia fahamu ya wema waliotangulia. Baada ya kuelewa hayo, hawa watu wenyewe wanafuata Qur'ani na Sunna kupitia wema waliotangulia. Je, majina yao mengine ni yapi? Ni kuwaita tu masalafiyuna basi, hakuna jina lingine, hakuna sifa zingine wanazo ambazo zina maana moja. Baada ya kuelewa kwamba njia ya wema waliotangulia ndio njia ya sawa, na maana yake ni hivi, kufuata Qur'ani na maneno ya Mtume kupitia wema waliotangulia. Baada ya kufahamu haya, je, wana majina yangine? Akasema amma laqabul awwal, wale wenye kufuata hii njia ya Qur'ani na Sunna kupitia wema waliotangulia, lakabu yao ya kwanza wanaitwagwa hivi as-salafiyuna. Salafiyu ni umoja kwa Kiarabu. Salafi ni kijana mmoja anayefuata Qur'ani na Sunna kupitia fahamu ya wema waliotangulia. Wakiwa wengi ni salafiyuna. Sema lakabu yao ya kwanza hichi kitabu Sheikh andika ya wale watu wanaofuata Qur'ani na Sunna kupitia fahamu ya wema waliotangulia ni salafiyuna. Kwa Kiarabu ndio hivyo, ndio wanaitwa hivyo kwa Kiarabu. Kwa Kiswahili ni hivi, anafuata Qur'ani na Sunna kupitia wema waliotangulia, salafiyun. Alafu anasema na jina la pili msikie, manhaj ahli sunna wal jamaa. Jina la pili hilo ahli sunna wal jamaa. Sababu anakuambia hivi, kumezuka kikundi kinajiita salafia ili kizimishe ili jina la ahli sunna wal jamaa. Ni uongo, athibitishe. Ya athibitishe yameandikwa wapi kwamba hiki kikundi. Afu nasema kikundi, tuambie kilianza mwezi wa ngapi, tarehe ngapi, mwaka gani, nani amekianzisha? Haya maswali hawezi yakajibu, hawezi kabisa. Ukiita kitu ni kikundi, maana kimeanzishwa, kuna mwanzishaji, kuna tarehe, kuna mwezi, kuna mwaka na kuna kiongozi. Atutajie nani kiongozi wa salafia? Hakuna. Lakini watu watatu kuchafua na hasira zao na ushabiki wa kumpenda fulani, wanazua mambo ili wale maamuma, na unasikia kwenye hiyo ndio maamuma takbir, na yeye yuko pale hawakatazi hii takbir. Sio gani masahaba aliongea, mtume akasema takbir.
Maana nyinyi mmehamasa kushinda maswahaba wa Mtume wale kufa kwa ajili ya hii dini. Wote wamekaa pale kwenye video nao kwenye viti vyao na mgeni rasmi wako pale. Hakuna hata mmoja alikataza jambo hilo. Maamu washabikiana, wenye kushabiki. Akasema hapa shekhe, jina la pili la wenye kufuata Qur'ani na Sunna kupitia fahamu ya maswahaba ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Jina lao lingine ni hilo. Sasa ya kusema kama ile jina litakuzimishwa, umeyatoa wapi? Tuthibitishie kwenye YouTube. Nyinyi si watu wa YouTube. Tuonyeshe imeandikwa wapi, au kwenye huyo shehe ana msikiti, au kwenye msikiti wako, kwenye wanafunzi wako, tuambie, tuletee nani katika wanachuoni umoja tu wa Ahlu Sunna katika masalafiyuna. Wako wengi, wako hai na waliokufa, aliyoambia watu wewe jiite salafi, usijiite Ahlu Sunna wal Jamaa, mmoja tu. Tuone kama ule wapi. Hakuna, lakini ni uongo. Tunakwenda, anasema shekhe alitunga kitabu Ahlu Sunna wal Jamaa ni katika majina ya hao wenye kufuata Qur'ani na Sunna kupitia wema waliotangulia. Kwa hiyo tunajiita salafiyuna na vile vile tunajiita Ahlu Sunna wal Jamaa. Ndio hivyo, maneno ya uongo ya huko hayatuhusu sisi kitu. Anaendelea shekhe kusema walidhalika nahnu naqulu bikulli wuduh, shekhe anasema tunasema kwa uwazi, kullu jamaa tatasamma bijamaa la tasiru ala sunna laysat jamaa. Kundi likizuka likijiita kwamba ni kundi akalifati sunna, sio kundi la kuheshimu hilo, sio kundi la sawa. Innama hiya firqa, hilo ni kundi limezuka la kupotezana. Kundi likiwepo halifati sunna, linafuata mambo yake, hilo sio kundi la khairi. Anasema akaendelea na hili jina, tunakwenda haraka haraka tufike huku chini sasa. Anasema vile vile anamtaja shekhe mwingine azungumza, walidhalika yaqulu al-Imamu al-Barbahari rahimahullah, yaqulu al-Imamu al-Barbahari i'lamu daiman ya ikhwa idha qala al-ulama. Wanachuoni wakisema jua, elewa, wanakusudia nini? Maana yenyewe nataka kukwambia ni ya maneno ya uhakika, wameyajua kwa uhakika, sio maneno ya kudhania dhania. Mwanachuoni akwambia i'lam, i'lamu manake nujueni kwa uhakika anna al-islam huwa sunna wa anna sunnata hiya al-islam. Uislamu ndio sunna na sunna ndio Uislamu. Kwa hiyo sisi ni ahlu sunna na sisi ni salafiyuna, tunajiita hivyo. Faman lazima aljamaa famin sunna luzumu aljamaa, katika sunna ni kulazimiana na kundi ambalo liko kwenye haki, hiyo ni katika sunna. Afa nakwambia qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Unasikia tofauti, mwa mnazingatia. Mkisikia mtu anaongea maneno yake tu hakutajiwa na chuoni wametaja nini, yeye anasema ya kwake. Hao wanakuwa ni watu wazushi. Wanachuo, mtu wa sunna anakuja na kitabu anakusomea, anakuletea. Yes, sisi tunanukulu tu kuwaletea tulioyasoma, hatuzui yetu, wale wanazua yao. Ndio maana mgeni rasmi akasema katika misingi ya watu wa sunna ni kutokubidishana kumwita mtu ni mtu wa bid'a mpaka leo hajatuonyesha aliyasoma wapi, sababu hakuna hayo katika misingi ya sunna. Yenyewe yapo ni kinyume cha hayo aliyosema. Mtu wa bid'a wanamuita mtu wa bid'a kama bid'a imedhihiri iko wazi. Anasema hapa Sheikhul Islam, anasema as-sunna maqrunatun bil jamaa, sunna inakwenda na umoja. Watu wa sunna wako na umoja kati yao, kama gisi anakuambia kama anna albid'ata maqruna bil furqa, watu wa bid'a wana asili ya kutengana. Wallahi maneno ya kweli, watu wa bid'a hawagi pamoja, wanabishanaga, wanaachana, hawako sawa. Watu wa sunna wako pamoja. Mtu wa sunna aishi India, mwingine aishi hapa, wako pamoja katika maneno yao, hawatofautiani, sababu ni watu wa sunna, watu wa haki. Lakini Sheikh anasema hivi, lakini intabihu, kuweni makini, fi zamanina swara ahlul bid'i yatasammauna bi ahli sunna wal jamaa. Zama zetu hizi watu wa bid'a wanajiita ni ahlu sunna wal jamaa, na hiyo ni ya kweli. Hata mshia pale anakuambia ni ahlu sunna wal jamaa, hata Qadiani anakuambia ni ahlu sunna wal jamaa. Kila mtu anapigania ile jina la ahlu sunna wal jamaa, ndio wanajiitaga. Sasa kama walidhalika ntabisu, kwa hiyo kuwa makini, ukimuona mtu anasema ni ahlu sunna wal jamaa usidanganyiki naye, angalia anafundisha nini. Anakuambia nahnu ahlu sunna wal jamaa la taghtarra hatta ta'rifa ma indahu.
Mtu akikwambia mimi ni Ahlus Sunna wal Jamaa, usishtuki naye kwanza. Angalia anafundisha nini, rafiki yake ni nani, anasema nini. Sababu watu waliopotea mashia, wallahi mashia wanakuambia nasi ni Ahlus Sunna wal Jamaa, tunafuata Qur'an na Sunna, wanakuwa na hadithi zao, waibadhi ni hivyo hivyo, wa kila mtu. Sasa anakuambia usishtuki na anapojiita hivyo, angalia anafanya nini, ana elimu, anafundisha nini. Ha? Sasa anasema hivi, walidhalika yambaghi an na'rifa ma sababu tasmiyati ahli sunnah wal jamaa, tujue kwa nini watu walijiita hili jina. Hii si madhumuni yetu ya leo. Nataka kwa ni pointi tatu nataka kuzungumzia za huyo shehe wa mjini ambaye amezungumza uongo. La kwanza ni hili, kudai kwamba ili jina salafia limezuka na sio la sasa, na watu wanachuoni wamezungumza tangu zamani. Imamu Dhahabi anamfanyia taarifu mwanachuoni mwingine Daraqutni, anasema wakana salafia, au ni watu walikufa zamani miaka 1000 na zaidi imeshapita. Kuna mwanachuoni alikuja anaitwa Imamu Dhahabi, alikuwa anawafanyia utafiti wanachuoni wenzake, biography, kujua ni kina nani wenyewe aliwajua na jinsi walivyo katika sifa zao, kuandika na huyu alikuwa msalafi, alikuwa afuata Qur'an na Sunna kupitia fahamu ya wema waliotangulia. Sasa huyu anakuambia salafia ni kundi limezuka. Sasa tunamuomba atuambie tarehe iliyozuka na mwezi na nani mwanzilishaji, aweke majibu hapo kama ni mkweli. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sasa sisi tunaishia hapo. Kwa hiyo uongo waliosema kwamba watu wanataka kuna washehe wanataka kakundi, wataja washehe. Jana kala kusema sikutaja mtu, afu wale washabiki wanacheka. Sasa ni hivi, huyo shehe mtaje anayetaka kundi ambaye amekuja na jina salafia, anawakataza wanafunzi wake waseme ni Ahlus Sunna wal Jamaa, waseme ni masalafiyuna, kwa kuzima hili jina la Ahlus Sunna wal Jamaa. Mtaje, ni uongo. Hakuna shehe hivyo Burundi ambaye kazua neno salafia, hakuna, limekutwa. Jambo lingine akasema la maajabu likanishangaza. Akamwambia mgeni rasmi, washehe wa Burundi tuko wagonjwa, kwa hiyo maamuma mtutibu. Tunaambia hadithi ya Mtume. Mtume anasema hivi, man qala halaka nnasu fahuwa ahlakuhum, atakayesema watu wameangamia, yeye ndo kaangamia zaidi, au yeye ndo kawaangamiza. Wewe unasema mashehe tunaumwa, wewe ndo unaumwa. Kiri ugonjwa wako wewe, usikiri wengine mashehe. Wewe ndo daktari umewatibu, wewe ndo ulikwenda kuwatibu. Uongo mwingine huyo, mashehe tunaumwa, kwa hiyo aombe maamuma kama vile nyie sasa mwe mnatolea si mawaidha na yako mwenyewe kwenye audio mwenyewe anataka nimtumie, sio sisi, biko ya hewani, biko ma YouTube huko, sio siri. Sasa anaombea maamuma mtutibu, unaona hiyo upotoshaji. Anasema Allah, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wenye kujua kama hamjui. Kama wewe shehe unaumwa, tafuta shehe mwenye kujua umuulize akujibu, au nenda safiri kwenye maulama wapo, unaombea maamuma sio ndio watibu mashehe. Hivyo ndio muelekeza maamuma. Haikatazwi mama kumzindua shehe akikosea. Anasema Allah, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha. Hii imeachwa wazi kwa kile mwenye kujua. Mtume anasema balighu anni walau aya, fikisha kutoka kwangu japokuwa aya moja. Kwa hiyo maamu unaweza kuwa na aya moja ambayo yule shehe labda kuifahamu, umemwona amekosea, unaweza ukamkumbusha. Kisha kuambia maamuma, washehe tunaumwa, sasa nyinyi maamuma mtutibu. Kalamu mfarigh, maana hana misingi, ametokea wapi? Maamuma haikatazwi kumkumbusha shekhe au mtu yote kama ana ushahidi wa jambo, anaona yule shehe amekosea, anza akamfuata kwa adabu akamkumbusha. So uzagaze kama mashehe tunaumwa, leta ushahidi wako, tunaumwa wapi? Wewe ndio unaumwa zaidi sasa. Wewe ndio mgonjwa sasa. Mtume akasema hayo maneno, atakayesema wote wameangamia, yeye ndio kawaangamiza, yeye ndio kaangamia zaidi. Haya ndio maneno yanazungumzwa mbele za watu. Hiyo yote nini? Kumtetea mtu ambaye kaja kutembea. Sikia gisi anazungumza Sheikhul Islam kuhusu kumtetea mtu. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Adhin, muadhin kwa. Tafadhali. Shukran, shukran.
Naam, tunaendelea kumalizia malizia. Ana nataka kuyasoma sababu inaonekana hayo maneno huyo shehe wa mjini anayasema kwa kuwa alikuwa na mgeni wake rasmi, kumtetea sana, kumshabikia na kumuita ni shehe wake. Sasa hayo tumeyaona na hayatusumbui. Kila mtu ana uhuru wa kumshabikia anayemtaka, lakini haki inazungumzwa, na wewe kama unaona sio haki njoo uzungumze kielimu. Na katika dini hakuna mtu mwenye haki ya kutetewa kwa yote anayoyafanya isipokuwa Rasulullah. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na nakariri tena, sisi ambao tunasema tunafuata Qur'ani na Sunna kupitia fahamu ya wema waliotangulia, katika alama za watu hao ni kuletea vitu vimeandikwa, ushahidi. Ukiuliza umeatoa wapi, utaonyeshwa. Watu wa bid'a wakiuliza wanakasirikaga, umeatoa wapi? Ah, mume kama amniamini. Tukuamini nini? Tuletee kwa yameandikwa, sisi tunakuletea yameandikwa hapa. Maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hivi: la yuntasaru li shakhsin intisara mutlaqan amma, hakuna mtu mwenye haki ya kutetewa kwa moja kwa moja kwa yote anayoyafanya isipokuwa mtu mmoja tu, Rasulullah. Ndio mwenye haki ya kutetewa kwa yote aliyoyafanya yote. Ukimsikia mtu anamfanyia criticizing, anamsemea mambo, unamtetea yote aliyoyafanya. Alifanya hivyo, yeye ni mtume, yeye ni sawa, alifanya. Sababu mwenyewe alikuwa na haki ya kumkosoa ni Allah peke yake. Kwa hiyo madamu ashafariki mtume na aliyoyafanya yote ni sawa, ndio mtu pekee wa kutetewa. Na hakuna kundi wala li taifati intisara mutlaqa aman illa lisahaba, na hakuna kundi lolote la watu fulani lina haki ya kutetewa kwa yote linayofanya dunia nzima ila kundi limoja la maswahaba. Bas walioyafanya maswahaba wa mtume tunayatetea. Ndio maana vita kubwa sina mashia ni katika maswahaba. Wanaotukana maswahaba waheshimu, sisi tunawatetea, tunawapenda maswahaba. Hilo ndio kundi pekee lina haki ya kutetewa kwa walioyafanya maswahaba. Hakuna kundi lingine lolote lile. Haya, huyu wanamtetea, hiyo yote ni kumtetea huyu mgeni wao kwa yote aliyoyasema na kwa yote aliyoyafanya, na tunakatazwa hilo katika njia ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sisi ni Ahlus Sunna wal Jamaa, vile vile Salafiyuna. Shehe wa mjini, hiyo umesema kwamba ili jina litakufutwa ni uongo. Thibitisha nani kasema hayo katika wanachuoni wanajiita masalafi kwamba hili jina msijiti tena, bakieni tu mnajiita mjite salafiyuna basi. Yataje? Kama uyataje umezungumza tu kwa ushabiki. Haya, hapa tuna jambo alilitaja lingine la ajabu, ndilo lilinishangaza na lenyewe. Akasema, akamwelekea, akaelekea mmoja alikuwa upande wa kulia, akamwambia washia wa Burundi wana roho mbaya. Akasema una roho mbaya, nasikiliza vipi? Sikia sababu yake ya roho mbaya. Yaani mnajifikiri hivi kweli hawa ni mashehe au? Anasema mashehe wa Burundi wana roho mbaya. Kwa nini? Tutakuta kuna shehe anapewa ng'ombe 100 achinje, zinaisha zote, mimi siwezi kupata kitu. Anaambia sio roho mbaya hiyo, mashabiki ni roho mbaya. Sasa tuangalie Qur'ani. Je, Mwenyezi Mungu alisema gawia sadaka mafakiri na maskini na mashehe na maimamu? Ya akhi, innama sadaqatu lilfuqara'i wal masakin.